Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo msanii Diamond amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kujibu comment ya shabiki ambaye shabiki huyu hatujajua bado anatokea taifa gani au nchi gani. Sasa huyu shabiki ni kama vile alimsifia msanii Diamond na baadaye msanii Diamond alimjibu shabiki huyu, na namna ambayo Diamond alimjibu huyu shabiki inaonekana wazi kwamba msanii Diamond haridhishwi na ile support ambayo Watanzania wanampatia. Yani msanii Diamond kwa namna ambavyo amemaanisha katika yule shabiki ambavyo amecomment, lakini pia na yeye namna ambavyo amejibu ni kama vile Watanzania hawamsapoti kwa kiasi kikubwa tofauti na watu wa nje. Ukiangalia show ya Diamond ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 6 aliyoifanya pale London ni show kubwa sana, na ukiangalia raia wa London walimsupport Diamond kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia hatua msanii Diamond haamini ni kitu gani ambacho kimetokea. Uwanja ambao unaingia zaidi ya watu 5,000 ulijaa na mashabiki wengine walitamani sana kuingia ndani, lakini tayari uwanja ulikwisha jaa. Sasa ni kama vile msanii Diamond ameona Watanzania wanampa support, lakini sio ile support ambayo walitakiwa kumpatia. Ni kama vile wana wivu fulani. Lakini tunaweza kusema kwa hapa nchini Tanzania basi wasanii wamegawanyika tofauti tofauti. Ukiangalia mashabiki ambao wanamshabikia msanii Diamond Platnumz ni tofauti na mashabiki ambao wanamshabikia msanii Alikiba. Yani mashabiki wamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti au katika watu tofauti tofauti. Ukiangalia kuna mashabiki wa Diamond, kuna mashabiki wa Alikiba, kuna mashabiki wa Harmonize, wa Rayvanny, tofauti tofauti. Sasa kwa nchi za wenzetu ukichukulia mfano nchi ya Nigeria, wa Nigeria huwa wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia wasanii wa Nigeria wao hawana matabaka. Yani hakuna msanii ambaye anamchukia msanii mwenzake. Unaweza kuta wanachukiana lakini hawawezi kabisa kuonyesha kwenye jamii kama ambavyo wasanii wa hapa Tanzania wamekuwa wakifanya. Na ndio maana huenda msanii Diamond haioni ile support ya Watanzania, na hiyo yote ni kutokana basi mashabiki wengi wamegawanyika kwa watu wao ambao wanawapenda. Ukiangalia msanii Diamond na mashabiki wake, Alikiba na mashabiki wake, Harmonize na mashabiki wake, na wasanii wengine wengi sana wana mashabiki zao. Sasa hatujajua msanii Diamond alikuwa anamaanisha nini mpaka kusema hili jambo au kumjibu huyu shabiki ambaye ameweza kumsifia kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya. Tulishuhudia aliweza kupata tuzo kubwa katika kampuni ya YouTube baada tu ya kufikisha subscriber zaidi ya milioni 10. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond amekuwa msanii mkubwa sana. Huyu shabiki aliandika hii comment, aliandika: watoto wa TZ wanakuchukulia poa sana, ila hawajui kuwa unatubeba sana kimziki Bongo. Unajua mnyama Simba. Akaweka fire, alafu akanyoosha mikono juu akasema most subscribed YouTuber in Africa now. Alafu msanii Diamond akamjibu akamwambia, hao ni mpaka ukifa ndio wanakupa unachostahili. Ukisubiri heshima muda huu utangoja sana. Kikubwa fanya wajibu wako tu, halafu kula super glue. Hiyo ni comment ambayo msanii Diamond aliamua kuijibu kwa huyu shabiki, na shabiki huyu anaonekana waziwazi kwamba na yeye ni wa hapa hapa Bongo, lakini aliamua kumsifia msanii Diamond na kuonesha ni kwa namna gani watu wa hapa Tanzania, mashabiki wa Tanzania wanamchukulia poa msanii Diamond. Lakini Diamond akienda katika nchi za wenzetu anafanya mambo makubwa sana, na anaonekana msanii Diamond ni mtu mkubwa na anaheshimika kwa kiasi kikubwa. Lakini akirudi hapa Tanzania huenda kwa sababu tumezoea kumuona mara kwa mara au kuona biashara zake, kuiona familia yake, huenda ndio maana tunamchukulia poa. Lakini Diamond yeye akadai kwamba mpaka akifa ndicho atapata anachostahili. Amemaanisha nini? Huenda ni sifa. Alitamani sana kusifiwa na Watanzania zaidi tofauti na kusifiwa na watu kutokea katika mataifa tofauti tofauti. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Diamond amefanya sahihi kujibu comment kama hii na kujibu kwa kejeli kama hivi? Ni kama vile Watanzania support yetu haioni kabisa, au kuna kitu gani ambacho msanii Diamond alikuwa akikimaanisha? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.